Hello, hii ni Fumbuka Business Academy. Fumbuka Business Academy, hii ndio sehemu pekee ambayo wewe Mwafrika ama wewe mwana East Africa ama wewe mtu yoyote ambaye unaweza kusikiza hizi lugha za Kiswahili.
Unajua unapata business degree ya hapa juu, to university ya London City, there is no secret to success and the secret to success.
Of course we be mixing sometimes with English, little English, but we do more in Swahili since the community is about Africa.
Are you with
The research made was mostly based in Africa. Kwa hiyo Fumbuka Business Academy ni sehemu pekee ambayo tunakupa research, uchunguzi, utafiti wa mambo makubwa yanayoweza kukusaidia wewe kuweza kwenda mbele. Of course tumedili sana kuweza kufanya uchunguzi wa kibiashara, kiuchumi, kiujasiriamali, of course mambo ya vipaji, lakini pia tumedili sana kuweza kuchunguza, fanya uchunguzi wa mambo ya ubongo na maendeleo ya mtu binafsi. Sasa tumelenga kuweza kukusaidia research zote ambazo tunafanya, uchunguzi wote ambao tunaofanya ni kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe mwanafumbuka, wewe ambao umesubscribe kwenye YouTube channel ya Paul Magola, uweze kupata knowledge, skill and techniques za kuweza kufanya vizuri kwenye ile eneo lako, kwa sababu if knowledge is the power, ladies and gentlemen, then learning is the superpower. Kama knowledge ni power, ni nguvu, of course it can take you somewhere, then learning is the superpower. So you have to keep learning. Na lengo na mazumuni ya watu ambao tumewafocus sana hapa kwenye Fumbuka Business Academy ni watu wote wenye ndoto za kutaka kuishi maisha mazuri, kuishi maisha yenye mafanikio. Kumbuka, kutaka kuishi maisha mazuri yenye mafanikio na kutaka kufanikiwa kwenye eneo lako, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye kitu chochote, ni lazima uwe makini sana katika kuendelea kujifunza, kwa sababu as long as the world is changing, the technology is changing, you have to change faster. So you have to be very, very curious to observe the changes. Always be very curious to observing the changes. So listen, leo kwenye Fumbuka Business Academy tunakwenda kukufundisha. Of course, I made some questions on my tour, my training tour ambayo naweza kufanya Congo. Of course it was also in Burundi, Bujumbura, lakini pia ilikuwa Kigali, Rwanda. Kuna mtu mmoja nilikutana pale Burundi, Bujumbura, wakati nimemaliza training akawa ameomba kuonana na mimi. Leo ndo kitu nataka kujiuliza kwa sababu haya ni maswali ya watu wengi. I love the question. I appreciate you, Mr. Ndayizeye. I love the question. But this question, I thought it belongs to so many people who just go throughout waiting or hustling to live their dreams. And I think it may be the same question. You might be seeing the same question today. It's your answer. Please, just hold on. If you're not yet subscribed to the channel, please do so. Na tunachokwenda kuongea ni kwamba this guy aliniuliza hivi, Magola, labda yawezekana nikaonekana mtu wa ajabu kuuliza hili swali, lakini au wewe pengine ukajifikia kama ni mtu wa ajabu sana mimi kuliongelea hili swali kama Mr. Ndayizeye alivyosema kule Bujumbura, kwamba Magola, yawezekana nikauliza hili swali nikaonekana mtu wa ajabu. Please usinione mtu wa ajabu. Huwa inatokea vipi mtu anaanzisha biashara au anaanzisha mambo ya ujasiriamali, baadaye anafanya vizuri, step namba 1, step namba 2, step namba 3, step namba 5, step namba 6, step namba 10, alafu baada ya miaka kadhaa ile business inashuka chini. What if ni mwanao amekuuliza? What if ni baba yako amekuuliza? Au what if ni mama yako amekuuliza? Au ndugu yako au bosi wako amekuuliza? Anataka kuona, are you strong enough to run my company? Are you powerful mind-wise enough to stand at that kind of position that you belong today? Are you good enough to lead all these people, this community that we work by? Are you serious? Are you skilled enough to help me step to another greatness of life in my business, in this arena of life that we are engaging? Are you well-minded to help the company live or achieve the objectives? Akakuuliza hivi, unajua nini kuhusu neno kwamba inatokea vipi, inatokeaje kampuni au duka, biashara, mradi mtu ameanzisha, baadaye ukaenda bu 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 bu, alafu baada ya muda fulani ule mradi ukashuka chini. Brrr. Why? Why that? Why? Why? According hili ndio moja kati ya maswali ambayo of course nilipenda sana mimi binafsi, kwa sababu of course ni moja kati ya maswali ambayo nimekuwa nakutana nayo ya kulandana. That was very similar questions I've been meeting in my area of consultants or business consultant, coaching and helping people to live their dream based on their business, based on their entrepreneur, based on their enterprise, based on their company, based on their own business, based on their whatever.
Hili ni moja kati ya masuala ambayo nimekuwa nakutana nayo sana kwamba hivi kwa nini mtu anaanza, okay, anaanza biashara, anaanza moja anaenda vizuri, mbili anakwenda vizuri, tatu anakwenda vizuri, nne anakwenda vizuri. Nilimjibu hivyo Mr. Ndayizeye, listen, if you are curious to understand this also, I want you also to listen here. Kwamba nimwambie Mr. Ndayizeye, kwanza lazima uweze kujua vitu ambavyo watu wanavipoteza. Kuna vitu kama vya aina mbili. Namba moja nitaielezea in detail kwa sababu I have been doing this. I'm an entrepreneur, I'm still doing business. I have a company, I'm a speaker, I'm a trainer and coach. I've been traveling almost in several places, in different places. Lakini pia and I have experienced a lot meeting with such or similar people with similar questions. Nikamwambia Mr. Ndayizeye, the case namba moja, wakati unaanzia, inawezekana ni wewe uko kwenye hiyo hali, labda unamiliki chuo au unamiliki shule au unamiliki biashara au ni mjasiriamali au ni kiongozi. Namba moja, wakati mtu anapoanza kile kitu anachokianza, sana sana anakuwa ana ndoto fulani kubwa ya kuweza kufanya kile kitu chake. Baada ya kile kitu kwenda bu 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 bu, anaanza kupoteza. Akishaanza kupoteza, of course kwanza kikishaanza kinaanza kichangamoto changamoto na nini, lakini anaweza kamanage hapa mwanzoni kwenda juu, lakini kikishaanza kwenda, kikifika sehemu fulani kinaanza kujipeleka. Mwanzoni ulikuwa unahangaika ku search for capital, now you have the capital, so biashara yako inaanza kwenda vizuri, bu, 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 pa, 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 inakwenda vizuri, inakwenda juu zaidi, imekwenda juu zaidi, inafika kipindi fulani unaridhika. This is the way we do business. There is no way you do business, kwa sababu business is always like arts. Business is art. Ladies and gentlemen, entrepreneur, being an entrepreneur, you have to be very superior, very smart when it comes to art. Art, yani biashara ni kama sanaa. Kila siku lazima uje na mitindo mipya ya kuanzisha biashara yako. Kama wewe unaendesha forum, unaendesha kitu fulani, you have to come up with some different scenarios. Nani turning voices, turning slogans. Yani biashara ni kama ni sanaa, ni kama mahusiano. Mahusiano pia ni sanaa. You have to be very good when it comes to arts. You want to do well in your business, you want to do well in your relationship, you want to do well in your entrepreneurship. Lazima uwe mtundu sana kwenye kubuni mbinu mpya kila siku, kwa sababu akili ya mwanadamu yoyote ni kama unavyoona ile product ni it's like a product. Bidhaa ni kama bidhaa. Bidhaa yoyote duniani nzuri huwa ina expire date. Ardhi ina expire date. Ukiipanda mahindi muda fulani muda fulani, by not changing, you are doing a monoculture, it will be a time ambayo they won't be a fertile land again. Haiwezi kuwa tena na ile rutuba, itapoteza rutuba. Itakapopoteza rutuba, later then ukipanda mahindi yanagoma kuota. Same same to your brain. Ukienda kwenye brain science, the science of the brain, kwamba akili pia huwa inafika kipindi fulani ina expire kwa sababu you know A B C D and you want to survive your entire life with your experience, knowledge, skills about A B C D. Come on man, kuna X Y Z, kuna mengine yanaendelea huko mbele, yani ni mapya ambayo hujawahi kuona. That's why motivation speakers, trainers and speakers, many research doers wanasema kile unachokijua leo hakina changamoto sana, lakini unachokifocus sana ni kile ambacho hukijui leo, kwa sababu you know better, you can do better, you know well, you can do well. Lakini what you know today, how your mind is big today, it's how your achievement, it must be equivalent to your achievement. Kama ubongo pale ubongo wako ulipo leo ndio ule usawa halisi wa uelewa wako ulipo. Ukitaka kupata tena pakubwa zaidi, lazima uweze kuongeza uelewa. Sasa nataka nikupe statistics za kibiashara, za kiuchumi zaidi, kwamba hawa watu kwa nini wanafeli and how, why does it happen that way? I was trying to give you just passion and I want to take you to detail. Namba moja, kwenye kufanya kitu chochote kile kuna mazingira ya aina tatu. Namba moja, we have a thing called start. Tuna start. Namba mbili, tuna grow. Grow. Namba tatu, tuna success. Start, grow, success.
What do you have to have? What do you need to have at the start? What do you need to have at the start point? At the start point, grassroots. Unatakiwa kuwa na nini pale mwanzoni? Namba moja, at the start point, if you want to go to the next point, you need to have passion. Bana, mimi napenda sana kuuza juice. Bana, mimi napenda sana kuhusu mambo ya sayansi na teknolojia. Bana, mimi napenda sana kuhusu mambo ya biology, body parts, learning about the body parts, DNA, blood type, or maybe whatever. So that's my passion. Bana, mimi napenda sana kuhudumia watu, of course kuuza vitu fulani, so I get a little profit. Napenda sana kuweza kuuza vitu fulani, na kwa sababu nataka itanisaidia of course kuzidi communicate na watu wengine, kukaa karibu fulani na watu wengine, lakini pia itanisaidia kuweza generate income, kutengeneza pesa kwa kupitia hicho kitu ninachokifanya. Kwa hiyo so you have to start. In order to start, all you need is passion. Passion. Oh wow, lazima niweze kuanza, lazima niweze kuanza. So you can start something if you have a passion, if you are too passionate about that thing. Okay, kama una passion sana kitu chochote kile, ni virahisi sana kuweza kukianzisha kile kitu, lakini huwezi kuanzisha kitu chochote kile kama huna passion, kwa sababu if you have a passion, mtaji namba moja wa kuanzisha kitu chochote kile ni passion. Oh wow, napenda kufundisha. Oh wow, napenda kuhubiri. Oh wow, napenda biashara. Oh wow, napenda ujasiriamali. Oh wow, napenda kitu moja mbili tatu. You have a passion, you can do that. Okay, namba mbili ni grow, kukua kwenye kile kitu ulichokianzisha kule mwanzo, ambayo you are so passionate, then you started that thing, then now you need to grow about that thing. You have a church, you have a ministry, ya labda una biashara, ni mjasiriamali, au labda ni mtu wa research, ama ni mkufunzi mwalimu, ama ni mmiliki wa chuo, shule, ama ni mmiliki wa kanisa, ama wewe ni kiongozi wa serikali, ama ni kiongozi wa kikundi, ama ni msimamizi wa kitu chochote kile, kwa sababu we have entrepreneur, we have intrapreneur, and we have solopreneur, and we have so many people. We have so many people in this area that's who deserve to have this knowledge. Kwa hiyo namba mbili, step number 2, grow inahitaji kitu kinaitwa personal development. At the step number 2 in whatever you want to do, namba moja, you need a passion uliohitaji kule mwanzoni. Namba mbili, kwenye step number 2 unahitaji passion, lakini pia unahitaji kupata kitu kinaitwa personal development, kwa sababu elimu ya kujiendeleza, kuzidi kukielewa zaidi kile kitu ambacho umeamua kukifanya, kuzidi kuwa na upeo wa juu zaidi kuhusu kile kitu unachokifanya. Listen, I came to teaching people about business in life and whatever. I've been life coach, I've been a mentor, I'm a professional mentor, I'm a professional mentor, I'm a professional trainer into business and entrepreneurship, and I'm a leader. I lead people in my company, in many companies, and I've been coaching so many companies to do well, especially in this 21st century. Those people who want to achieve their dreams and their company, their objectives, whatever. I have been helping people do better in their area. Why? Nimesoma vitabu zaidi ya 100, 100 plus, vitabu zaidi ya 100, vyote vya kuongelea okay, how to do business, how to grow a business, how to be better in your mind, how to grow theologically, how to grow psychologically, how to grow even how to have a graduated mind, how to be mind gigantic mind, how do you have a gigantic mind. So nimesoma vitu vingi sasa vya waandishi mbalimbali, vitabu 100 na sehemu, ukiachana vile ambavyo mimi pia nimeandika vya Fumbuka. Mimi nimeandika vitabu vinaitwa Fumbuka, of course it's Magic of Success. You may be you go meet them wherever you are, I don't know, lakini you can still request this book and get them through commenting below here. Now if you're not subscribed, of course it's good to subscribe so you can keep on learning, because the knowledge is power, learning is the superpower. Kwa hiyo number 2, you need personal development, kujiendeleza, kwa sababu ukizidi kuelewa zaidi unaweza ukafanya vizuri zaidi, lakini usipojifunza zaidi huwezi kufanya vizuri zaidi. Nataka nikakuonyesha kwamba why people start their business, kwa nini watu wanaanzisha biashara lakini baada ya muda fulani zile biashara zinaanza kushuka. Kwa wale ambao mmekuwa mkinifuatia sana kwenye trainings zangu, nahisi mnaweza kuona kama Magola na upeo na akili kubwa kiasi gani ya kuweza kusaidia watu wengine kuweza kufanya vizuri zaidi, especially kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye mambo ya saikolojia, lakini pia kwenye mambo ya counseling, consultation, ukitaka kwenye mambo ya mauzo, kwenye mambo of course ya masoko, and I have been helped so many companies to do well Because those area I'm superior in those area. I become so sophisticated in those area. Kwenye hayo maeneo nimepata upeo mkubwa, sio kwa kwenda chuo tu peke yake, lakini pia kwa kuendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza, kujifunza na kufanya, kwa sababu practice sometimes makes improvement, profession does make sense. One of my mentors said so. Kwa hiyo nafanya vizuri, inawezekana nafanya vizuri au nafundisha vizuri kwa sababu nimejifunza sana. So namba mbili, ukitaka kuingia popote, ukitaka kuingia hatua ya pili kwenye kile kitu ambacho umeamua kukianzisha, ni lazima kwenye ambayo ni hatua inaitwa growth, ni lazima uwekeze sana kwenye personal development. Ngoja nikwambie kitu kimoja, the world is always daily changing. The world is changing faster, so you have to change faster. You have to be very curious to observe the changes, so you can be, you won't be anti-clockwise, but you will both be in a clockwise momentum, speed, and whatever with the world. Kwa hiyo lazima uweze kupea, uendane na dunia. Dunia inabadilika haraka, na lazima ujifunze mapya uweze kubadilika haraka. Wanaingia kwenye AI, maana yake artificial intelligence, au wako kwenye UBI, Universal Basic Income. You know Universal Basic Income and the advantage. Unajua Universal Basic Income faida zake na hasara zake kwenye karne hii ya 21. Tuko kwenye AI ambayo is too hot now. Piga ua, lazima tuko kwenye AI, hakuna mtu anaweza kabadilisha artificial intelligence, speed ya artificial intelligence kuintegrate kazi, ajira za watu, kazi, uwezo wa kufikiri, ufanyaji kazi na mambo mengine mbalimbali. So we are in AI, artificial intelligence, you have to change faster to go through, kuendana na dunia ili uweze kuwa na ubongo mpya na maisha hayawezi kubaki kama ilivyokuwa mwanzo. So hatua namba moja, start. At the start you need to have passion, only passion. Start passion, maybe start with any idea that you have. Namba mbili kwenye inaitwa growth. At the grow you need passion, you need personal development. Unahitaji vitu viwili kwenye kukua. Namba tatu, hili ndio eneo ambalo ni hatari sana. Hii namba tatu imegawanyika kwenye sehemu mbili. Namba tatu it's divided to two types. Umeanza, umekuwa na umejua kuanza kina gharimu nini na kukua kina gharimu nini. Cha tatu inaitwa success or failure. Yaani unaweza ukatoka kule umeanza sawa, ukakua sawa, ukafika kwenye hatua ya tatu ukafanikiwa au ukafeli. So why people fail? Why people fail? We expected everybody should succeed because they are the steady, of course, steady stage of achievement, set stage of activity, set steady stage of course of operating, of doing. Sasa kwa nini mtu afike kwenye hatua ya tatu halafu ashindwe, afe kibiashara, kiuchumi, kiimani, kiujasiriamali, kila kitu anachokifanya, of course kijamii? Kwa nini mtu afike pale afe? That's a question. Lazima jiulize sana hapo, nitakwenda kuielezea pia. Kwa hiyo hatua namba tatu inaitwa success, yani mafanikio. Lakini mafanikio au kufeli, kushindwa. Kwenye hapa kufanikiwa au kushindwa na kurudisha kule namba moja kule kwenye start. Why? Why people fail here? Why people fail? Kama umenielewa vizuri kuhusu kwenye start, kwenye growth na kwenye success or failure, utanielewa, utanipata vizuri kwenye nako kurudisha mwanzoni. When people start their own business, at the beginning they used to have momentum. Momentum. At the beginning they have momentum. First they have passion, they have an idea, you have passion, una passion, lakini pia una momentum ya kwamba I say piga ua, lazima nitoboe, and you keep going, you keep going, you keep going, you go bu, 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 pa, unaingia kwenye hatua ya pili. Kwenye hatua ya pili unakuwa una passion, unakuwa una personal development, unajiendeleza, so you increase momentum. Momentum inaongezeka. Oh wow, wow, let me go, let me go, let me do real quick, let me do it again, let's do this way, let's increase the speed, let's do whatever, let's do it, let's do, let's do. Momentum inaongezeka. Sasa momentum inategemeana na vitu viwili, passion, personal development, then of course you increase momentum. Momentum inaongezeka.
Namba tatu, success or failure, all you need, how it happens. Yani hii sasa ni it's not what you need. Ukitaka kufanikiwa lazima ufanye vizuri kwenye moja na mbili huku, lakini kwa nini hii inatokea hii kwamba kufanikiwa au kufeli? Kufanikiwa na pamoja, watu tumesema kwamba pamoja mtu anakuwa na momentum ya kufanya kitu, baadaye anaongeza personal development, kujiendeleza, kujifunza, ana increase momentum. Namba tatu, anafika kule labda ana lose momentum, anafeli, ama ana maintain momentum, ama anashindwa ku maintain momentum, anarudi kwenye hatua ya pili, anajaribu ku increase momentum, inashindikana, anarudi anarudi mpaka hatua ya kwanza kwenda kuitafuta momentum, inashindikana. Brrr, boom, it's done with your business. You're no longer existing. If it was a branded name, ulikuwa na jina ambayo ni brand, oh ni Paul Magola, oh ni Fumbuka, oh si ni TV fulani, oh ni redio fulani, oh ni kampuni fulani, oh ni biashara fulani, oh ni mchekeshaji fulani, oh ni mkufunzi fulani, oh si ni nani nani fulani. You lose momentum, itaanza kushuka ile brand name ya kwako, kwa sababu hauna tena kitu kipya. Hata mtu akikusogelea, "Oh bro, Magola, I know you are very good consultants in East Africa, you can help me. Here is my business, moja mbili tatu, I want to do XYZ, please, I need your support. I'm ready to pay whatever it takes, but I'm here, this is my idea, please help me bro." Alafu atakusikiliza, anakuona kabisa huna momentum, huna passion. Obviously huyu mtu hawezi kukaa na wewe. They will have to go elsewhere to find somebody with momentum, somebody with passion, so they may be having a sophistication methodology, skill and techniques to help them. You won't help somebody if you don't have momentum, if you lose momentum and you don't have a passion, you know you don't have a personal development schedule kwamba you always upgrade your mindset to the greatness, to have a new mind to help you to understand new idea or to pick or to chip into new idea, so you become a new person, you have a new money, you have a new income, you have a new life. So hiki ndicho kitu kinachotokea. Watu wengi wanaanzisha biashara wanakuwa wana momentum. Oh, let's we go. We know we can do this. Tunaweza kufanya hivi na hivi hivi na hivi. Baadaye kile kitu kinaweza kufanyika, kinaonekana kinatokea. Kitakapotokea wana increase momentum. Oh wow, look, look, look. Tumefanya hivi mwaka jana, mwaka huu imetokea hivi na hivi. So we have to push, push, push. Kwenye kupush pale hauna personal development, you can lose momentum. And if you can lose momentum, meaning you may not maintain momentum, because in order to maintain momentum it has to be momentum maintenance. It's very simultaneous to personal development. Simultaneous, iko simultaneous, boo boo. Momentum maintaining momentum iko hapa juu, alafu hapa chini kuna personal development, kwa sababu huwezi kuwa na passion na kitu ambacho ukijui, huwezi kuwa na passion na kitu ambacho huna uelewa nacho mzuri, huwezi kuwa na passion na kitu ambacho huna utundu wa technique, huna utundu wa yani techniques, skills za kitu chochote ambacho unaweza kufanya. Ukiangalia sasa hivi hapa, mfano kama kwa Afrika, bara la Afrika, bara lenye nchi zaidi ya 54 ukijumuisha na South Sudan, sasa zinakuwa ni nchi 55. Hili ndiyo bara ambalo watu wengi they lost momentum and now they are trying to increase momentum. Then they fail to increase momentum, then they find the momentum, they try to increase momentum or to maintain momentum again, they may not, they cannot manage. Wanabaki. Kumbuka, ukitoka kwenye ku maintain momentum, ukijaribu ku increase momentum itashindikana kwa sababu hauna base. Utaenda kuitafuta base, meaning utaenda kuitafuta momentum, hautaweza kuipata, unabaki kwenye majuto. Ah, miaka yetu sisi, acha kabisa, hawa kina Magola hawakuwa kitu. Miaka yetu sisi hawa si kina. I saw a brother of myself kwa Star Divine Angel, one guy with superior mind, jamaa moja ana uraia wa aina mbili, he is an American and also he is an African American ambaye anaishi Marekani, lakini pia anaishi Tanzania. He was trying to help a guy on how to live in the US, lakini that guy who was needed help.
Alikuwa ni mzungumzaji mkubwa kuliko kumsikiliza yule mtu ambaye yuko so sophisticated on that area. Anasaidia watu kutengeneza, of course, anasaidia watu kutengeneza kupata makazi kule Marekani, lakini pia kuweza kupata kazi kule Marekani kwa sababu ni Watanzania wenzake, and he has that kind of heart of heart. Lakini you need help. You have to keep quiet. Listen to people who have momentum, who have maintained the momentum, so they can help how to gain momentum and they can increase momentum so you can maintain momentum, then boom, success. I'm begging you. I don't know where your business is today. Sijui biashara yako iko sehemu gani, iko kwenye hatua gani sasa hivi hapa, lakini ukienda kuiangalia sasa hivi hapa, kwanza jaribu kujiuliza, okay, wakati niko naianzisha ile biashara yangu nilikuwa niko na mpango gani? What was the idea within the business and what was the dream between the business? Okay, maybe I started this business kwa sababu I was dreaming kuwa mfanyabiashara mkubwa wa Afrika, kuwa mfanyabiashara mkubwa wa Afrika Mashariki, kuwa mfanyabiashara mkubwa labda nchini kwetu. Then what's happened? You can see where did you lose momentum. Nenda kajichunguze vizuri, utaona ni wapi ambapo ulienda kupoteza momentum. Na ukitaka kujua, jiulize why? Why did I lose momentum? Ujue there was lack of passion then which caused, ambacho kiliweza kusaidia kusababisha kukosa kitu kinaitwa personal development, yani ile passion ya kutaka kuwa na uelewa mkubwa mpya kwenye kile kitu ulichokuwa unakifanya. In case you are in the business and your business is not going well, kama uko kwenye biashara, biashara yako haifanyi kazi vizuri, maybe wewe ni YouTube ama ni Instagram ama ni social media experts, ama wewe ni mjasiriamali ama wewe ni mkufunzi au wewe ni mfanyabiashara wa aina yoyote ile, au wewe una kampuni, una shule, una kitu chochote kile, and you need a help on how to maintain momentum, how to grow, how to succeed with that your business, please comment below. And then don't make sure you don't have to forget, don't forget to subscribe to the Paul Magola, Paulmagola YouTube channel, so you can get to know a lot things about your life in your way out. Lakini it's good to learn kwa sababu knowledge is power and learning is the superpower. Mimi naitwa Paul Magola, mtoto wa Cecilia Magola wa kwanza wa kiume, na kama bado hujasubscribe kwenye Paul Magola YouTube channel, please, na kama bado hujaweza kusubscribe, na kuomba sana kama umefurahishwa na mafundisho ambayo niko nayatoa, na kuomba uweze kusubscribe hapo. Lakini namba mbili, angalau comment kitu chochote unaweza ukashukuru au ukashauri kitu chochote kile. We receive any opinion that come anyway and we receive and we don't delete comment. Sisi tunasikiliza comment. We receive the email at magola@gmail.com. Lakini comment below, show your opinion, and we care as much about your opinion. So we should take action pretty quick in whatever opinion that you came with. This is Paul Magola of Cecilia Magola, the first born baby boy. If it's the first time you are subscribed to this channel, please, kama ni mara ya kwanza ndo umeingia kwenye hii YouTube channel ya Paul Magola na umefurahia yale mafundisho, na kuomba sana uweze kuclick share, ushare na marafiki zako, kwa sababu ni vizuri kuweza kusaidiana na watu wengine kuweza kupata maisha mazuri, kwa sababu tukiweza kufanikiwa tuka kwenye nafasi fulani za maisha tutapunguza shida. Omba omba, oh, nisaidie hiki, nisaidie hiki, nisaidie hiki, itakwisha.